Assalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na sehemu ya pili ya muhadhara wetu na nitawakumbushia tulikofika. Ilikuwa tumezungumzia hali ambayo ni ya unyonge inayotusibu, kama mfano jinsi tulivyokuwa nyuma kielimu, kwa sababu hatujaikusudia elimu kwa ajili ya Allah. Vijana wetu wengi hawasomi, Waislamu wengi hawasomi, si masomo ya dunia, hata ya dini yao pia. Ndio haya tuliyoyasema kwamba leo Qur'ani imekuwa kitu kilichotupwa. Lao kama watu wangelisoma Qur'ani wangegundua kwamba Qur'ani ndiyo motisha ya elimu zote, na kwamba utukufu wa Waislamu unapatikana kwa njia ya elimu. Pindipo Waislamu wakisoma, basi inakuwa ni sababu ya kutukuka, ni sababu ya kuondokewa na shida nyingi. Na hili halihitaji mtu kusoma Qur'ani. Leo imethibiti kisayansi kwamba kila aliyesoma basi anakuwa yuko juu, kila aliyesoma anakuwa yuko juu, pamoja na kwamba ujuu huu unatofautiana baina ya ujuu wa waumini na ujuu wa wasiokuwa waumini. Ujuu wa usiokuwa waumini ni wa kidunia, tena wa mpito, wa kupita. Ama ujuu wa waumini ni wa kidunia na kiakhira na wa kudumu. Pindipo Waislamu watashikamana na Qur'ani na kuifanyia kazi, basi watadumu kuwa wako juu. Ahadi nyingi Mwenyezi Mungu amezitoa kwamba wataendelea kuwa Waislamu kuwa ni juu na wala hawatotawaliwa na makafiri milele endapo watakuwa ni waumini. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Sura An-Nisa, anasema walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, hatojalia Mwenyezi Mungu milele kuwajalia makafiri kuwatawala waumini au kuwapa njia ikawa Waislamu ndiyo njia ya wao kuwatawala ni watu waumini. Walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, hatujalia makafiri kuwatawala au kuwapa njia ya kuwatawala waumini. Kwa hiyo leo tunatawaliwa ndugu zangu na makafiri, na kauli ya Mwenyezi Mungu ni ya haki, ni ya kweli. Kama tunatawaliwa, basi sisi ndiyo ambao si wa kweli wa imani, ima hatuna imani au mdhaifu wa imani. Na dalili zote zinaonyesha ishara ya udhaifu. Kama ikiwa bado tunajihesabu tuna imani, basi ishara zote zinaonyesha dalili ya udhaifu wa imani, kwa sababu tunatawaliwa Waislamu katika nyanja zote. Ndio nikatoa mfano wa ilmu ya tibu. Leo Waislamu marejeo yao ni mahospitali ya makafiri. Wake zetu leo wanapekuliwa tupu zao na makafiri. Wachilia mbali, angalau Waislamu wenzetu wangelikuwa madaktari dharura. Hakuna daktari wa kike ikasema Muislamu mwenzetu mu'min mcha Mungu haidhuru, dharura, ad-darurat tubihu al-mahdhurat, dharura za halalisha yaliyohalalishwa angalau. Lakini leo kwa madhila, mama mmoja amekwenda hospitali ya Moshi, ananielezea wakati anaona daktari, daktari kafiri, yeye amekwenda na hijabu niqabu, kafunika na uso. Basi daktari amekataa kumchunguza au kumuuliza habari zozote mpaka afunue uso amuone kwanza sura yake. Tafanyaje wewe mama? Namwambia wewe wakataa kufunua uso, akikwambia akupekue utupu hasa utafanyaje? Na wewe una maradhi ambayo yameshindikana katika miji yenu na yameshindwa madaktari Waislamu, umeona hakuna mahala pa kutibiwa ila hapa, utafanyaje? Ni dharura, lakini dharura hizi kwa sheria ya Kiislamu hazitakiwi zidumu. Kwa nini? Zikiendelea kudumu Tutabaki kuwa ni wenye madhambi mpaka kiyama kisimama, kama ikiwa hatutotoa vijana wetu kwenda kusoma elimu za matibabu mfano. Ndio wanasema wanachuoni kwamba hizi ni elimu za furudhu kifaya, faradhi za kutosheleza. Tukitoa baadhi vijana wakienda soma, basi dhambi inaondoka. Leo ndugu zangu, tunatawaliwa na wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya udhaifu wa imani, na udhaifu wa imani sababu yake kutoisoma Qur'ani, kutoizingatia na kutoifuata. Leo imekwenda Waislamu kwa kutoisoma Qur'ani wamepata pigo kubwa la nafsi, wanaita watu wa lugha ya Kiingereza psychological defeat, na hili ni kubwa kabisa, wamefaulu kumfanya Muislamu hasa kijana ajihisi mdhalili mbele ya kafiri. Wametuweka hapa hawa makafiri kwamba mtu kudhihirisha ule Uislamu wake anaona ni aibu. Yamefikia haya makwetu, na nyie mnashuhudia kwamba mtu anaitwa Salim, basi ajigeuze jina lake lipronounce kizunguzungu Seli, Salim Abdallah, Sal Davis, Fatima Feti. Kwa nini likitamkika Kiislamu Islamu basi ataonekana ni mtu outdated, hana, amepitwa na wakati. Hivyo hivyo adhihirishe mavazi yake kama kafiri, kwa sababu akidhihirisha Muislamu atadhalilishwa eti. Kama kavaa hijabu, ninja huyo. Kama ana ndevu, angalia ndevu chafu kafyagio. Sijui kanzu, angalia kanzu kama vile sijui mpika halua. Unaona, ili mradi mtu, jamii yenyewe ya Waislamu imewakataa Waislamu waliojilazimisha na mavazi mfano ya Kiislamu. Hapa wametuweka hapa makafiri leo, ndio ukaona kijana badala ya kuvaa nguo za Kiislamu kuhakikisha anatafuta nguo za kimagharibi, tena zile zenye kudhihirisha umagharibi wake. Kwa hiyo hapa jifulana limeandikwa USA, atamani angezaliwa Marekani, huku nyuma Chicago Bulls, sijui huku Nike, sijui Nike, sijui ni nini, kwa sababu akivaa kanzu anaona ataonekana hata mchumba atakosa, kwa sababu wasichana wa siku hizi watakaa watu wa kisasa, aona atakosa uchumba. Kwa hiyo ende akafyagie kidevu, abaki na balbu volti kama ile mkubwa wake. Akiingia kwenye chumba cha kiza, basi itakuwa nuru ya watu kwa jinsi kilivyoferembwa hiki. Ni nini wametufikisha hapa? Hatujajua izi ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anawaambia masahaba baada ya kupata mitikiso ya vita ya Badri, anawaambia vita ya Uhud na Badri, anawaambia